Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari. Napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha. Na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Sasa mkandarasi njoo ni kukabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wana Dar es Salaam, na nataka kuona kazi, sitaki mengine. Yeah. So what's your good name?
My name is James Huang.
You can use the yes.
James Huang. Okay. Okay. Let me. I have something to address.
Okay.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you all to be here for attending for witnessing the contract signing ceremony. We, China Communications Construction Company, as one of the world's largest international contractor, feel a great honor to be here, to be signing the contract for Jangwani Bridge project. We sincerely hope that the bridge will be completed in high quality and in good efficiency under the help and support of the Tanzania government and the World Bank. We also believe that the bridge will greatly promote the social and economic development of Tanzania, especially for the local people. Thank you so much, and please accept my heartfelt appreciation to all you here. Thanks.
Okay.
Thank you, sir. Thank you.
Sasa mkandarasi CCC ana C4 ndiye tunamkabidhi kujenga daraja la Jangwani. Lina mita 390, litakuwa na barabara za maungio pande zote mbili mita 700 kama ambavyo linaonekana pale. Kuna njia mbili kwenda na njia mbili kurudi, huku BRT ikiwa katikati. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ambayo tunaenda kufanya, na kama ambavyo nimesema, maana wengine walikuwa wanasema ile ambayo imejengwa hii ikijengwa itakuwaje? Kwa usanifu ambao tumefanya, clearance ya maji kupita chini, yaani ikitokea mvua imenyesha, ukisikia hili daraja lime overflow, ina maana eneo la Faya na kule Magomeni itakuwa liko chini ya maji, jambo ambalo niwaondoe wasiwasi. Daraja hili tumezingatia, in the event mvua inakuwa kubwa, maji yataweza kupita chini huku maisha ya usafiri yakiendelea. Ina maana daraja hili kama linakuwa chini ya maji, basi mji wote wa Faya ule na kule Magomeni utakuwa uko chini ya maji. Mungu, namwomba Mungu azuie, atutarajii hayo, lakini nitaka niwaondoe wasiwasi wana Dar es Salaam kwamba daraja hili tumezingatia hayo. Kwa mtu asiwababaishe kwamba hili daraja na yenyewe itakuwa kama lile lingine. Tumejifunza kwenye changamoto hizo katika usanifu wa daraja hili. Basi baada ya kusema hayo, the contractor, you have signed the contract.
Yes.
All I want to see is work, work, nothing else. You understand? Mtendaji mkuu wa TANROADS, hii daraja wana Dar es Salaam wameisubiri muda mrefu, mkandarasi amepatikana, ana miezi mitatu ya kumobilize mitambo. Use your 3 months of mobilizing equipment efficiently.
Okay.
Okay? And you should plan well with the traffic management so that during the construction of the bridge, you don't obstruct.
No disturbance.
Yeah, yes.
Okay.
So you have the regional manager of Dar es Salaam, you have the chief executive, the chief executive of TANROADS.
Okay.
Immediately sit together, have an action plan But I want to see work as soon as possible.
Okay.
The World Bank is here, John Morton, my brother. Ameondoka? Eh? Ehe. Tukae tuangalie haraka iwezekanavyo, wakati ana mobilize ile miezi mitatu, advance itoke, kazi ianze kuanza mara moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. I will meet you on site.
Okay, sir.
Okay.
Okay, sir.
Asante, asante.
Thanks, sir.
Okay. Dar es Salaam oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye!